Wapendwa mapadre, ndugu zangu makatekista na waumini wote, tumsifu Yesu Kristu. Mahujaji katika matumaini. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tunapokutana na makatekista katika mfululizo wa hizi siku za Juma la Ukarimu. Na washukuru nanyi makatekista wetu kwa kufika kwa wingi. Kwa kweli mmefika kwa wingi. Yawezekana wapo ambao hawajafika, lakini bado naona ukilinganisha na mwaka jana, safari hii mmefika. Nimewaona hata wa mbali kabisa huko Mwabagole wapo hapa. Ni Mwabagole sijui au imeenda Hungumaru. Yupo, nimemwona mzee wetu mmoja hapa. Wapi Mwaba nani huko? Mwabagole, lakini inaitwa ni kigango cha Mwabayeye, sijui Mwaba. Yupo alikuwa amekaa hapa, sijui ameenda wapi sasa. Mwanye yangu tena. Mbali kweli huko. Kumbe nawashukuru sana makatekista wetu, asanteni sana. Tunamshukuru Padre Ivoni kwa mafundisho yake ya siku ya leo kwamba katekesi ya kina ni nini? Imesemaje kweli? Itatusaidia tuingie katika hema la Bwana, sivyo? Ngoja nitafute hapa.
Katekesi ya kina katika ulimwengu mambo leo, si dunia mambo leo.
Katekesi ya kina ni tumaini. Na kila mara huwa anasema mahali pote ambapo mambo yameenda vibaya ni kwa sababu ya mafundisho ambayo hayakuwa ya kina au kwa sababu ya uzembe. Uzembe wa wafundishaji. Na wafundishaji ni sisi mapadri na nyie makatekista na wazazi bila shaka. Lakini mzazi huwezi ukamlaumu sana, kwa sababu mzazi na yeye anayo mambo yake ya msingi ya kufundisha. Yanaweza tu yakawa yale ya kawaida ya kibinadamu nini na nini, lakini inapofika kwenye katekesi na yeye ana sehemu yake, lakini sehemu kubwa ni yetu sisi mapadre na makatekista. Unaona, hata leo tunapoona sehemu za Ulaya mambo yameharibika ni kwa sababu ya nini? Yes, yetu sisi wachungaji. Na ushahidi umejitokeza hivi karibuni. Kule Ulaya wametuhumiwa kweli mapadre, masista, walimu wale waliokuwa kwenye shule za kanisa wametuhumiwa kweli, na wengine wamepelekwa mahakamani na wengine wameachishwa shughuli hii. Inajibu kwa nini sehemu hizo sasa hivi Ukristo na hata sehemu zilizokuwa za Kikatoliki kabisa mambo haya yamekuwa chini kabisa, chini kabisa. Watu hawaendi makanisani, watu wanakubaliana na chochote kinachoelezwa kwenye mitandao haya, kinachoelezwa katika nadharia za kiulimwengu. Wakomunisti wakija wakifundisha kidogo tu watu wanawachota, na wakomunisti wanakuja kwa nadharia nzuri kweli ya kuwa pamoja, ya kuwa wajamaa.
Naona neno lenyewe ujamaa na nini linaleta shauku. Wakati wale ambao wanaonekana kuwa labda ni wanadini sana, wao wanakumbatia ubepari, na ubepari maana yake kuna mtu wa kunyonywa na mnyonyaji yupo. Lakini kwenye ukomunisti wote kwa pamoja, wote ni kama jamii ya Wakristo wale wa kwanza kwenye Matendo ya Mitume, waliishi kwa pamoja na wakashirikiana vitu vyote. Na ukomunisti una nadharia ya namna hiyo, una nadharia ya namna hiyo. Matokeo yake sasa ukawachota watu wengi, hata Wakristo Wakatoliki wakasema ubepari ule unanyonya, na wengine wanahangaika, wanakuwa maskini zaidi. Afadhali huko ambako wanaweza wakawa pamoja wakagawana. Lakini na yenyewe ilikuwa ni dhana potofu ya kukataa hata mambo ya imani na kueleza kwamba imani bwana ni kupumbazwa tu, ni kama una matatizo ukavutishwa bangi, si unajisikia matatizo yanapungua, sivyo? Kwa hiyo hata dini unavutishwa udini, alafu unajisahaulisha yale matatizo. Kakiisha kidogo unasikia tena kumbe bado tatizo hata halijaisha. Ndio dini. Lakini yote hayo watu waliyameza kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukoswa katekesi ya nini? Ya kina. Na kuna Amerika ya Kusini, wao tena wakaja ukomunisti wakaupakapaka rangi fulani ya imani, ikawa teolojia ya ukombozi, liberation theology. Ikalaumiwa sana na Wakatoliki, lakini majuzi juzi tena imetakatifuzwa na kutangazwa tu tena kama ni sawa. Nafikiri hatukuwaelewa, lakini ni mahangaiko yetu kutoka katika kipindi hicho ambacho tulizembea, hatukufundisha. Matokeo yake, bahati mbaya sisi ambao ni wazembe, bomu halitugongi sisi, linakuja kugonga wengine. Hata sisi leo uzembe wetu, uvivu wetu utakuja uwe na madhara baadaye, na wakati mwingine sisi tulishaondoka. Kwa hiyo mada hii kwa kweli inatukumbusha sisi tuwe kabisa makatekista hodari, makatekista tunaojua wajibu wetu na tunaofundisha kweli kwa dhati na kwa moyo wote, ili vijana wetu na watu wetu ambao tunawafundisha waweze kupambana na huu ulimwengu wenye mambo mengi ya ajabu. Tusipofanya hivyo ni shida. Sisi mapadri tusipojikita katika kuwafundisha watu, kuwaingizia kweli katekesi ya kutosha. Mimi mapadri huwa nawaambia hata tu na wewe jibidisha walau hata makatekista kuwafundisha. Unawapeleka katika chuo cha makatekista, lakini vile vile na wewe mara moja moja unakuwa na mafundisho yako kule parokiani, mnakutana, mnajadili, na askofu na yeye anakuwa na namna yake ya kuwaelimisha tena makatekista. Mimi naweza nikajitetea, sina nawakutanisha jamani. Sasa na wachungaji kule maparokiani na wao wajaribu jaribu, hata siku moja tu mbili, na gharama sio kubwa. Wakati wa mavuno tunapokea Tena makatekista wao ndio wanahangaika kuhamasisha. Vinakusanywa. Sasa sijua tunapeleka wapi. Unaona? Lakini hivyo ndivyo vinavyopaswa kutusaidia tufanye hiyo katekesi. Waje makatekista wapate katekesi na wao pia, waje vijana wapate katekesi, waje wakina mama katekesi. Kweli tukifanya katekesi ya kina mwisho, kwa sababu ni kidogo kidogo, kina unafikiri hata unapozama si unakuwa kwanza unaelea, baadaye kidogo kidogo mwisho huko. Kwa hiyo tukifanya kidogo kidogo, makatekista, wakina mama, watu gani, wakati mwingine hata kwenye mikutano ya vijiji na penyewe unakuwepo. Lile hebu tumsikilize padri wetu, ile kuwasalimia tu tayari inakuwepo katekesi fulani, unatoapo tu maneno fulani. Lakini kama hatufanyi kabisa, ulimwengu huu, ulimwengu wa sasa hivi ni wa kidikteta. Mambo mengi kweli ni udikteta mtupu. Ukiangalia wale mliomo kwenye ma TikTok, sijui TikTok, sijui Instagram, sijui yani yaliyomo yale yaliyomo ni yale ambayo kweli, lakini ndiyo yanayovutia, yanayochota akili za watu. Leo hii hata wenyewe makatekista nikiwaambia fungueni simu, ukaenda kwenye kakitu fulani, mimi hapa hata nikisema namna gani hutanisikiliza, kwa sababu umezama katika hako. Tena utakuwa unatamani nimalize haraka. Unaona uimula wa mitandao ni aina fulani ya uimula, yani unazungumza, unasema na unasikilizwa kuliko sisi. Kwa hiyo makatekista kweli tutoe katekesi kwa watoto wetu. Tutoe katekesi kwa watoto wetu. Jana nilikuwa na mimi huwa nalizungumzia sana swala la uzao. Sisi hapa bado kidogo tunaweza tukajivunavuna kwamba watu wetu kweli wanazaa, lakini na lenyewe linaelekea kutuzidi. Vijana wetu sasa hivi wakisoma, wakienda mashule, kuzaa ni mtoto mmoja au wawili, na wapo ambao hawana hata hamu kabisa, ile wanaita kwa Kiingereza interest, hawana kabisa hata interest ya kuwa na familia na kuzaa. Ilikuwa hivyo hata kule kwingine Ulaya, na hakuna watu waliokuwa wanayazungumza, waliokuwa wanayaeleza. Sasa wanaanza kuyaeleza sasa hivi wakati ni na kuwahonga. Yani sasa hivi kuna sehemu katika nchi zingine unahongwa ili uzae. Kama mnavyohongwa sasa hivi, si mnahongwa jamani ili mchague mtu? Inawezekana makatekista wapo waliohongwa.
Ndio. Harusi wamo.
Unahongwa ili upate mtoto. Wapi? Tujamaa tunapokea hela tu. Sasa yapo majamaa mageni yanaenda huko, ndio yanafaidi hiyo fursa. Linapata mtoto wa kwanza, linajitahidi lipate na wa pili na mpaka mwisho wa 8, 8, 10. Yanaipata hiyo fursa. Lakini ni kwa sababu gani? Mahali fulani tulizembea, hata tunaporudi nyuma sasa kutaka kurekebisha, umechelewa, ni too late wanasema. Kwa hiyo na sisi lazima tueleze, lazima tufundishe, lazima tutoe maagizo na kuelewesha. Mimi na vijana wangu hapa wa seminari wanaitwa kwenda kwenye mikutano hii ya wanaita Pro Life. Nafurahi kweli, japokuwa kweli mwaka huu nimewaambia jamani, sina hata hela. Mnaona tu ninachangisha changisha, nina matatizo ya hela.
Nikiwapeleka nyie wako 8 9 hivi. Lakini nafurahia moyoni kwamba labda kweli baadaye watakuja wayafundisha haya mambo, lakini akishapadilishwa tu humsikii tena anafundisha haya, wala humkuti anatengeneza kundi kwa ajili ya lakini kuna sehemu zingine wanatengeneza makundi kuhakikisha kwamba hiyo pro life maana yake yani kuendeleza uhai. Kuendeleza uhai maana yake ni kupingana na utoaji mimba, lakini kupingana na kutokuwajibika, na kufikiri kwamba watoto wengi ni msalaba, ni mzigo. Hiyo ndo pro life. Ningependa kweli vitu vya namna hiyo viwepo. Walau basi watu, walau hata jamani, hata isiwe wawili basi, walau hata ingekuwa 4, 5, 6 kidogo. Sisi tulikuwa 10 kweli, ndio. Kila siku mnapigana, lakini tunazikumbuka hizo siku tulizokuwa tunapigana. Sisi kwetu tulikuwa 10 tulizaliwa. Baba mkubwa na yeye alipoondoka naye akaacha 10, tukakaa nao. Alikuwepo na mjomba wake baba na yeye akaondoka, akawa na watoto kama tulikuwa kama 30. Ilikuwa yani ukifika pale ni timu tunapigana, yani chakula kikiwekwa. Wakati wa kiangazi anatengenezwa mamichembe mengi kweli, magunia na magunia, ili zikija njaa tuwe tunakomea, tuwe tunakula michembe. Lakini ni raha, yani kila mara nikikumbuka, mimi ndio sababu siwezi hata kuishi peke yangu. Ninakaa na mavijana ya malezi pale, walau kila wakati niwe nayaona na foka foka, ni raha tu. Yaani unatafuta mbinu yasiende likizo, yawepo tu. Na foka foka hivyo hivyo inatia moyo. Lakini sasa hivi watu tunafurahia ile kukaa peke yako. Peke yako. Unakuta sasa hata padri ile kukaa peke yake ni raha, ni furaha. Utahamasisha kweli watu wazae? Kwa hiyo ni katekesi ya kina. Na nyie nawaeleza hivyo makatekista, bila shaka hayo yote ninayoyazungumza mtaenda mkayafanyie katekesi ya kina, ili tu basi kwa sababu katekesi kwetu sisi ni kuendeleza zaidi uhai. Yesu ni njia, ni ukweli na nini? Na uzima. Ndio uhai wenyewe. Tunapozungumzia hilo tunamzungumzia Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mimi makatekista nawashukuru sana kwa kuwepo. Na mmelisema na hili swala la mwezi wa 12. Hebu mjitahidi basi. Na mapadri hata kama hapa wako wachache, hebu tujitahidi hata nyie mapadri huko hao makatekista, ili kweli kwenye harambee yao kule wafanikiwe. Kama ambavyo sisi hapa tunasema, tunawaambia makatekista, chukueni hizi fomu mzipeleke kwa watu, mtu yoyote ambaye unafikiri kwamba anaweza akachangia miito. Hata sisi mapadri tukichukua 2 3 za makatekista wetu, bila shaka kwenye harambee yao itafaulu, ili hatimaye kweli wawe na kile kitu ambacho wametamani kuwa nacho, kuwa na kituo cha makatekista. Mimi napokaribia Disemba kamoyo kanapiga hivi, kweli tutafanikiwa? Tutaungwa mkono kweli na watu? Lakini nyie wenyewe mkiamua na sisi huku tukiamua, inawezekana. Kwa hiyo tuamue. Naona mimi nitafurahi sana. Jingine ambalo nimependa makatekista niwaeleze, tarehe 23 Baraza la Maaskofu limeeleza ni siku ya nini? Ya mfungo.
Kuombea nchi yetu. Nafikiri kama kuna wakati ambapo kabisa taifa ni kama yani haieleweki, yani kweli tumegawanyika namna fulani, wengine wako huku, wengine wako kule, watu wamepotea, wengine wameuawa, wengine na wanauawa, yani nchi kimya tu, kimya tu. Ukizungumza zungumza kuuliza, yani unaminywa. Lakini bado unakuta watu wetu huko na wasonta nyie bado wanatetea tu. Ni kweli hamna namna, hamuwezi kufanya chochote labda katika mazingira yako huko, lakini kuna kitu ambacho unaweza ukafanya ili kitu kama hicho kikome. Kwa hiyo tusali, tuombe na tuwaombee viongozi wetu wa taifa letu. Ni kweli wakati mwingine tunaweza hata tukajikuta tunawalaumu, kumbe na wao wanashangaa tena. Ila na sisi huku tunashangaa, kweli yeye haoni, hasikii. Kwa hiyo lazima tusali. Siku hiyo pia vijana wetu watakuwa na siku yao ya ukarimu. Tuliipeleka siku ya ukarimu siku hiyo, tulikuwa hatujui kama tutaambiwa kuna mfungo. Kwa hiyo mtasikia vijana pengine wanaenda mahali fulani kwa ajili ya ukarimu, msishangae. Lakini ninyi mnaobaki huko tufate kile ambacho tutaelekezwa na jimbo na tumeelekezwa na baraza, ili kweli kama ni kusali rozari muda fulani, kama muda fulani ni kutafakari Ekaristia, kama muda fulani mnakutana, basi hayo tuyafate. Nyie makatekista lazima muwe mstari wa mbele kuyasimamia hayo. Basi tutakuwa tumetimiza agizo hilo tulilopewa na maaskofu wetu. Unaona? Vinginevyo mimi nawashukuru sana, nafurahi sana kuwa nanyi. Basi na nawapongeza hata kwa ukarimu wenu makatekista. Ni kidogo kidogo, lakini hicho hicho ndicho kinachofanya nini? Kinajaza nini? Kibaba. Unaona, tukitaka makubwa sana wakati mwingine mwisho unajikuta unakosea. Unakosea, lakini kidogo kidogo, lakini kiwe tu kweli ni kimetoka kwa moyo, tena kwa kujituma, kinabariki. Hata kazi yetu hii ya kulea vijana wetu inabarikiwa kama watu wanaitoa kwa moyo, na sisi tunapokea pia kwa moyo wa upendo na furaha. Sasa leo ukarimu wetu, mwaka jana mlitoa 3,225,000, lakini mwaka huu umetoa 3,780,000. Kwa hiyo tumezidi. Na bado pengine wengine hawajatoa. Sasa ukijumlisha na sadaka na shukrani na kumshika askofu mkono ambayo ni 170,000 na kitu, kwa hiyo tuna 4,138,000. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana. Basi mimi nawatakia kila jema, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.